Hii leo tunakujia moja kwa moja kutoka eneo hili la Kondele ambapo tuko na wanabunge, bunge la wananchi, tukiangazia masuala tofauti yanayowahusu wenyeji wa eneo hili la Kisumu. Tulivyosema kwamba kipindi hiki cha Kivumbi kinampa mwananchi wa kawaida nafasi ya kuchangia siasa na masuala tofauti yanayomhusu mwananchi hapa mashinani. Na tukiangazia siasa hapa nchini Kenya, kuna kamati ya pamoja ilibuniwa na upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza kujaribu kumaliza maneno ya maandamano na fujo, na utakumbuka kwamba eneo hili la Kondele lilishuhudia sana maandamano. Kamati ya pamoja ikabuniwa ikiongozwa naye aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah upande wa Kenya Kwanza, na kuna masuala tofauti yalikuwepo katika ripoti iliyotolewa, na inashangaza kuona kwamba mmoja wa wanachama ambaye ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya, Eugene Wamalwa, alikataa kutia sahihi ripoti hiyo. Sasa tukianza na wewe Owino, mbona unadhania Eugene Wamalwa aliamua kukataa kusain ama kutia sahihi ripoti hii ya NADCO?
Kwanza nashukuru sana wananchi katika mjini wa hapa Kisumu. Lakini jambo langu ni kwanza nataka niseme ya kuwa Bwana Wamalwa na Bwana Ichung'wah, kwa sababu hawa ndio walikuwa katika kamati ambayo ilitengenezwa, kwa sababu kamati ya pamoja ambayo ilikuwa imeunganisha watu. Kuna jambo ambayo ilifanya kwamba watu wakakaa chini na wakaongea. Sasa kitu siwezi sema saa hii sababu Bwana Wamalwa na hao groups wengine, kwa sababu Bwana Kimani Ichung'wah kama mwenyekiti wa pande ile, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatoka kwa upande wa Kenya Kwanza na Bwana Wamalwa alikuwa anatoka kwa upande wa Azimio, na hao walikuwa kwa kamati ya pamoja. Sijui mahali walikuwa wanaandika hizi vitu, sijui kama kwao wameelewana katika wakati walikuwa wanaandika ripoti. Sasa Bwana Wamalwa mwenyewe ndio lazima ajitokeze wazi na aambie Wakenya kweli sababu gani yeye alikataa kuweka sahihi yake katika hii ripoti ya NADCO report, kwa sababu asipoweka hiyo sahihi yake inamaanisha kwamba hiyo ripoti haina nguvu, haina uwezo yote, ama kama itaidhinishwa na hao viongozi ambayo walikuwa principals ya wanachama kwa upande wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio. Hiyo ni kati ya Raila Amolo Odinga na Bwana William Ruto kama rais wa Kenya. Hao wawili kama wataidhinisha hii ripoti, hiyo inamaanisha wataidhinisha ripoti ambayo wengine wanapinga, na kama inapingwa na wale ambayo waliandika. Hiyo ndio maana tunataka Bwana Wamalwa ajitokeze wazi na aambie Wakenya kitu gani waliweka pale ndani.
Owino anasema kwamba ni Eugene mwenyewe ako na majibu kuhusiana na kwa nini hakusign report. Maina, unadhania mbona Eugene Wamalwa amekataa kutia sahihi ripoti hii ya NADCO?
Ni ukweli watu waliandamana, hasa hapa Kondele watu walikufa, wengine walijeruhiwa vibaya sana. Hata mmoja alikuwa hapa anaitwa Uma, alipigwa na mapolisi. Na kenye watu walikuwa wanamaandamania ni cost of living, ile ambayo ilifaa ikuwe ilipewe nafasi ya kwanza kwa hiyo ripoti, na hiyo iko kwa hiyo ripoti. Ndio kwa maana Eugene ako na Wakenya kwa roho yake, ndio kwa maana kama aliona hiyo report hakuna cost of living ndani, amekataa kutia sahihi. Na wale wengine wangwana wamesagawana mamlaka. Unasikia kama hiyo NADCO report iko eti kuna leader of opposition na anakuwa na wafuasi wake wangapi? Wawili. Na hapa Kenya president ni moja, deputy ni moja. Sasa mimi nashangaa kama hii leader of opposition anakaa na wafuasi wake wangapi? Wawili. Mbona? Na hiyo haikukuwa the first priority ambayo tuliendea nini barabara. Sasa hiyo maandamano na hiyo report hakuna kenye inasaidia naye common mwananchi. Hiyo ni kusaidia wale wangwana. Mtu mwingine ameshaona, tuseme kama Kalonzo, tuseme kama sahii wamekubali inakuwa leader of opposition. Maybe Jakom atakuwa leader of opposition, Kalonzo atakuwa mfazi yake, na tena watachukua mtu mwingine tena kwe mfazi yake wa pili. Lakini hii wananchi ambaye walienda barabara, sahii unajua hakuna mwenye anaongelea wale wenye walikufa, hakuna mwenye wanaongea wale wenye waliujiriwa. Sasa ndio kwa maana Wamalwa kama alikuwa anaenda maandamano, kuna vitu ambaye waliagree Eti wanaendea nini barabara.
Sawa sawa Maina, bado tu ni kipindi Kivumbi, mwananchi wa kawaida akizungumzia masuala yanayomhusu mwananchi wa kawaida. John, tukiangazia ripoti ya NADCO, Eugene amesema hata sign na ripoti imekubaliwa naye kiongozi wa Azimio Raila Odinga na hata president. Sasa unaelewa vipi hatua hii ya Eugene Wamalwa?
Kwa ufupi tu kwangu naweza sema hapo ninavyoangalia hiyo kitu inashangaza, sababu baba mwenyewe alisema hiyo kitu ipitishwe bunge jinsi ilivyo. Eugene naye amesema la. Sasa tuna la kusema because hatujui kuna mchezo ya paka na panya hapa namna gani. Manake ukiangalia kitu ilikuwa ya maana hapo, vile mwenzangu amesema hapa ni high cost of living which has not totally been addressed as per what we are getting. Sasa vitu tunashangaa sana, tunashangaa ni nini inaendelea. Kuna mchezo ya paka na panya ama nini? Sasa mwananchi ya kawaida walitegea ya kwamba matokeo ya kitu will be something binding.
Okay.
Thank you.
Mimi nataka niongeze kidogo katika jambo hilo.
Owino, ukiongezea hiyo.
Mimi nataka niongeze jambo kidogo tu katika NADCO report.
Okay, weka microphone karibu ndio usikike.
Kwa sababu unajua lazima tuseme ukweli. Kwa sababu ukiona kama Bwana Wamalwa amekataa kuweka sahihi, unajua kwa kweli watu walifanya maandamano. Tena mjini Kenya yote watu walikuwa wamefanya maandamano katika nchi ya Kenya. Na wakati watu walikuwa wanafanya maandamano, kuna sababu ilifanya watu walikuwa wanafanya maandamano. Hapa Kisumu watu walivaa masufuria kwa kichwa. Na wakati watu walikuwa wanavaa masufuria kwa kichwa, tulikuwa tunajua bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini. Na hizi bei ya hizi vitu zote haijarudi chini kama vile inafaa. Hata kama inarudishwa, inarudishwa polepole. Kwa sababu hata kama sukari ilikuwa shilingi 120. Lakini sasa hata wakiweka hadi shilingi 150 ama 160, hiyo bado haijarudishwa kwa sababu maisha ya Wanakenya, Mwanakenya wajaongeza mshahara yoyote kwa sababu Wanakenya wako na shida. Na hiyo ndio sababu walikuwa wameweka NADCO report. Na NADCO report sasa hii imetoa ati wanatengeneza ofisi ya leader of opposition. Hiyo ni ofisi gani ambayo inatengenezwa kwa maandamano hii? Kwa sababu maandamano wananchi wengi waliumia. Na wakati saa hii wanaongea juu ya referendum. Referendum ni kitu ambaye inasaidia wengine, na wakati inaenda kusaidia wengine, sisi kama wananchi wa Kenya tutasaidiwa namna gani katika ile NADCO report? Hiyo ndio maana saa zingine Bwana Wamalwa wamekataa kuweka sahihi, lakini wanatudanganya kwa sababu angetoka wazi mapema kama hawajatoa ile report. Hiyo ndio angetoka mapema mapema. Lakini kama anatoka kama tayari wameshaandika report, hiyo ni kama yeye pia kuna kitoweo yake hajapatiwa. Hiyo ndio maana anapiga kelele.
Ni maoni tofauti ya wananchi eneo la Kondele. Naona watu bado wanazidi. Upande wa pili kuna mwingine pia, labda ukijiintroduce na utuelezee hii ripoti ya Joint Committee NADCO ya Kalonzo Ichung'wah, Wamalwa walikataa kusaini. Mbona unadhania Wamalwa walikataa kusaini hii ripoti? Kwa dakika moja tu.
Hiyo NADCO report, kitu ambayo niliona ni kama kuna handshake ingine ambayo ilifanyiwa kando ambao wananchi hawakuwa wamejua, kwa sababu tulikuwa tunafanya maandamano. Maandamano yetu ilikuwa kuhusu mambo ya bei za vitu, lakini vile tumeona zile bei za vitu bado ziko tu vile vile zilikuwa, na vitu ambao tumeona wameundwa kipya ni kuhusu mambo ya opposition leader. Na opposition leader nani alizungumzia kuhusu kwa NADCO report? Kuna wenzetu wengine wengi sana ambao waliumia kwa hiyo maandamano. Hatujaona mambo yao ikiguzwa kwa hiyo NADCO report. Na hiyo ndio inaweza kusaidia mwananchi ya kawaida. Na sasa mambo ya opposition leader, nilisikia kuhusu mambo ya server, ati kuna komiti zingine ziliundwa ambao wanaenda kuangalia server. Na mbeleni hapo tutasikia ati kuna kiwango ya pesa ambao watakula ile ya allowance. Na hiyo inaharibu tu economy ya nchi. Sasa mambo ya server sasa hii itasaidia wananchi na kitu gani? Asante, asante sana.
Swali linalojitokeza ni kwamba ripoti hii itasaidia mwananchi namna gani? Tukiwachana na hiyo ripoti ya NADCO, ni mwananchi kuamua, bunge itaamua, na tutasubiri tena, tutarudi kuijadili.